Embezzling the
Hii ni sehemu ya tano. Tukizidi kusonga mbele zaidi, kijana huyu anamuita Emmanuel alikuja kwa ajili ya kulia shida zake kwa sababu ameteseka sana kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini mambo hayajaitika bado.
from they will to take this money to enrich themselves.
Haya,
That is why this bold step.
anasema kwa nini? Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kurudi nyuma.
Step to recover
Kila siku nikijitahidi kuweza kuhakikisha kwamba ninaziba pale palipopungua, ndio mambo yanazidi kuwa magumu na mabovu zaidi.
Yep.
Tafadhali.
The government.
Anasema sasa nisikilize.
That's not enough reason for you to do.
Anasema unajua kuna sababu za wewe kuweza kufanya ili uweze kufanikiwa.
It's wrong to take laws into your hands, no matter
Kwa sababu wakati mwingine unafanya mambo ambayo hayako sawa katika mikono yako.
if you go for that robbery.
Sasa mimi nataka uweze kufanya kitu ambacho ni cha msingi, kwa sababu siku zote mtu anayefanikiwa atakiwa kuweza kutoa.
Ezedibia.
Anasema Eze Dibia,
No one comes to you.
hakuna yeyote anayeweza kuja kwako ukamsaidia au akaja bure.
To you goes home.
Kiukweli mimi sina kitu, nimekuja kwako naomba msaada.
Be different.
Tafadhali nisaidie.
Please.
Tafadhali nakuomba. Sasa Mkaliwade alisimama baada ya kumwona Emmanuel ameweza kuomba sana, basi ikabidi kuweza kumsikiliza na kumwanzia tiba. Lakini unaambiwa katika tiba za Mkaliwade hanage kuchinja hata jogoo. Yaani wewe tu ni moyo wako kuweza kufungua na kufuata maagizo atakayeweza kukupatia. Sasa hivi mganga anajiita Eze Dibia, lakini jina lake anaitwa Ikenna. Jina lake halali la kupewa na wazazi wake wanamuita Zubi Michael.
You submitted a proposal
Anasema katika maombi uliweza kuyatuma utafanikiwa,
and they come, but they have not come.
lakini kuna mambo ambayo unatakiwa uweze kuyafanya.
You're right.
Anasema uko sahihi kabisa.
You also have little money in your account.
Anasema unaonekana kwamba una pesa kidogo kwenye akaunti yako.
Already planned out to solve your problem.
Sasa hiyo pesa ndio ambayo unatakiwa kuweza kuitoa kwa ajili ya kusaidia au kusolve matatizo yako. Anasema nafanyaje? Vizuri.
Draw all the money you have.
Toa pesa yote uliyoko nayo.
Withdraw all the
Narudia tena, toa pesa yote uliyoko nayo kwenye akaunti yako.
stuff
Hakikisha kwamba
to any motherless babies
unakwenda kwa wamama wadogo kijijini kwenu, unawapatia pesa hizo.
after seven that come.
Na baada ya kuweza kuwapatia hizo pesa zote, wakisha usibakize hata kidogo, urudi nyumbani. Na baada ya siku 7 watakutafuta. Kwa hiyo pesa yote uliokuwa nayo nenda katoe, kasaidie watoto kwenye kijiji alichoweza kutoka mama yako. Nenda katoe msosi huko, acha mbwembwe. Haya. Sasa mwamba atafanya hivyo kweli? Mimi sijui. Ena maana unaomba utoe ile yote uliokuwa nayo. Ni hatari. Ni kizaazaa. Sasa leo ni siku nyingine, tunamkuta mtaalamu Emmanuel.
Chinaza!
Shinaza anamwita ndugu yake.
I'm going out.
Anasema ninatoka kidogo.
Care of the house.
Sasa naomba uandae diko uliweke sawa. Kwani unaenda wapi kaka?
To the motherless babies home.
Anasema ninaenda kwa wamama kule nyumbani alikoweza kuzaliwa mama. Kidogo kuna mambo nataka kwenda kuyafanya kule. Nataka kidogo nikawapatie msaada, nitoe chochote kitu kwa kiasi kidogo nilicho nacho ili niweze kula nao na mambo yakae vizuri. Nafikiri nitarudi tu muda sio mrefu. Amba basi hakuna shida kaka. Basi haina shida, Mungu akujalie. Haina noma, mimi nimekusoma, nimekuelewa, wala usiwaze.
For me, tell the person I'm coming back soon.
Anasema ninaenda lakini nitawahi kurudi. Unaambiwa siku 7 baadaye, baada ya kile kitendo sasa simu inaita. Ilibidi kuja kumletea ndugu yake simu.
Hello?
Hello?
Yes.
Ndio mimi.
Yes, sir.
Ndio mheshimiwa.
Yes, sir.
Ndio mheshimiwa.
I wrote the app, sir.
Anasema ndio nakumbuka mheshimiwa.
Okay, sir. Exactly.
Hamna shida, ni kweli.
Tomorrow.
Kesho.
I should come to Abuja.
Yaani ina maana nije kesho tayari kuhusu saini hiyo mikataba.
Okay, sir.
Hamna shida mheshimiwa, sawa?
Yes, I will be in Abuja.
Ndio, nitakuwepo hapo.
Be in Abuja.
Kesho asubuhi na mapema tu nitakuwa nimeshafika hapo.
Sir. Thank you, sir.
Asante mheshimiwa.
Hey!
Hey!
Jesus!
Swisoso.
Thank you, Jesus!
Asante sana Yesu. Asante Bwana Yesu. Anasema tena.
Ima is sweet.
Unajua nini?
Mimi naenda kuwa tajiri. Sasa hivi mimi ni tajiri. Hey!
I do for Liver Brother.
Anasema sikiliza, unakumbuka wale wanaofanya kazi kule boda?
All their staffs all over the world.
Wale wanaozungusha bidhaa zao katika ulimwengu mzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza mabarabara, ndio nafahamu. Sio nakumbuka niliombaga kazi mle, ndio. Wameniambia kwamba mimi nikachukua ile contract. Nini? Anasema ndio. Wewe unaenda kuchukua contract sasa hivi, naenda kufanya kazi. Ai, sasa nimefanikiwa, nimefanikiwa. Asante Mungu, asante Mungu.
I am so happy.
Anasema kiukweli ninafurahi sio na kifani. Sasa tunatoka huko tunakuja kanisani. Anasema kiukweli Father, nimejitahidi sana kadri niwezavyo lakini mambo yangu hayaendi.
I have hustled. Yet, nothing is forthcoming. I don't know what to do again.
Sasa nashindwa, sijui nifanye nini tena.
My brother Uchenna,
Anasema kakaangu Ichwema.
it is not by hustling.
Anasema hii sio jambo ambalo labda ukalipeleka kwa nguvu au jinsi unavyoona wewe. Lakini kwambie kitu kimoja.
Grace of God.
Amini katika Mungu.
Now listen.
Unajua, hebu nisikilize.
Way to success.
Siku zote unaweza ukamalizia kila kitu au ukafanya mambo yote, lakini unavyomwomba Mungu utakuwa kuweza kusubiria majibu kutoka kwake.
Seek ye first the kingdom of God.
Anasema lazima ujue kwamba ufalme wa Mungu na utaratibu wake, na pia Mungu hajaweza kutuacha sisi tukadondoka chini.
Shall be added unto
Kuhakikisha kwamba Mungu atakusaidia wewe kwa sababu unamtumainia yeye. Kikubwa ni kuwa na imani naye tu, basi hakuna kitu kingine.
a gift from God.
Kwa hiyo zawadi kutoka kwa Mungu siku zote huwa inaishi, na Mungu anatupatia sisi kama zawadi na wala sio kwa ulazima.
It's what you have after this.
Kwa hiyo lazima ukubali kuvumilia.
Never.
Kamwe usisubutu kuweza kufanya mambo mengine ambayo yatakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
Thank you, Father.
Anasema asante baba. Karibu.
Father, we are very grateful.
Baba. Kiukweli kijana wangu ni mwaminifu mno.
Thank you.
Mimi ninaamini katika hilo. Sasa sikiliza nikwambie Chwema.
Embark day fasting and prayer.
Ni kitu kimoja. Mimi nitafanya maombi katika siku 3, nitakuombea. Na na uhakika kwamba milango yako itafunguka.
Back here to conclude.
Ukirudi hapa utaona mwenyewe mabadiliko.
Just see
Kwa sababu mimi ninaona mbele yako kukiwa kuna milango iliyofunguliwa na ukafanikiwa.
can do.
Father, you mean I will not eat anything?
Father, unamaanisha kwamba kuna kitu kitakachotokea katika maombi? Ambaye ndio.
I'm sure God will never let us down.
Mimi nina uhakika Mungu kamwe hataweza kutushusha sisi chini.
Father, 3 days you said.
Father, umesema siku 3.
Days only.
Anasema ni siku 3 pekee. Sasa basi sawa, mimi nitasubiri. Sasa leo tunakuja kwa Ejiofor. Ejiofor.
Oh, Nnaemeka, my son.
Anasema Nnaemeka my son.
How?
Halo.
How are you?
Unaendeleaje? Oh, hii ni simu ambayo amepigiwa na kijana wake yuko tauni. Wanamuita Nnaemeka.
I'll be well with you.
Anasema safi sana.
Well, I'm fine.
Vipi wewe? Anasema mimi niko sawa. Vipi kuhusu biashara zako?
The matter is that business.
Anasema kiukweli biashara zangu siku hizi kidogo zimeyumba. Mambo sio mazuri sana.
My own plan is
Kwa hiyo ndio maana nimekupigia simu babangu.
It's difficult.
Anasema kwa nini inakuwa hivyo?
Now, come home, my son.
Hebu rudi nyumbani mwanangu.
Very strong man.
Wewe unajua babako mimi ni mtu ambaye niko makini sana, mtu ambaye nina nguvu.
And make
Tahakikisha kwamba nakutengeneza kijana wangu unaenda huko vizuri kabisa.
Oh, we are home soon.
Anasema basi hakuna shida baba, mimi nyumbani nitakuja. Nitakuja nikuone mzee wangu.
I shall be waiting.
Anasema basi hakuna shida. Just imagine kwamba mtu yuko mjini anaishi kwenye ghorofa namna hii, afu baba anaishi katika maisha magumu, maisha ambayo ni ya kuishi kwenye kinyumba kama hichi. Hii sijapenda kabisa hii. Haya, sasa leo mkali alikuwa anachomoka, lakini mara ghafla kuna gari inafika hapa. Inabidi kwanza kuweza kusimamisha msafara wake kwa ajili ya kuangalia mgeni aliyeweza kufika katika mazingira haya.
Eze Dibia,
Anamwambia Eze Dibia.
the greatest man in the history of Dibia.
Anasema huyu ni mtu makini ambaye hajapungukiwa chochote, mtu ambaye ni the great Dibia.
This is me, Emmanuel.
Anasema ni mimi Emanueli.
Eze Dibia.
Eze Dibia.
This is me, Emmanuel.
Anasema ni mimi kijana wako Emanueli, nimekuja bwana.
You are too much.
Anasema unajua wewe ni hatari, wewe ni zaidi.
Entire village.
Nimezunguka katika kijiji hichi, nimeangalia waganga, sijawahi kukutana na mganga mkali na hatari kama wewe.
That man. Native doctor in this. God sent.
Yaani unajua wewe ni roho ya wewe ni kinywa cha miungu.
I followed your instructions.
Anasema nilifata maagizo yako.
I withdrew all the money in my account.
Nilitoa pesa zangu kwenye akaunti kama jinsi ulivyonielekeza.
I went to the motherless baby.
Nikaenda nikaweza kuwapatia watu kama jinsi ulivyonielekeza na mambo yakawa hivi.
7 days later, I
Siku 7 baadaye nilipigiwa simu kama jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeomba contract kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natengeneza barabara mipakani na kuweza kuunganisha nchi jirani.
contract that The contract was given to me.
Na contract nilipewa mimi.
In fact, Rich man.
Wewe unajua nini? Nilisaini pesa nyingi sana.
120 million naira.
120 million naira. Subiri kidogo nikwambie. Anasema hii kitu mbona imekuwa hatari sana. Eze Dibia. Ah, wewe ni hatari, ni shida, ni kisanga. Mwanaume aliingia ndani ya gari hatimaye akachomoka na kitu kama hichi. Ufunguo wa gari. Eze Dibia.
This is my way of saying thank you.
Hii ndio zawadi yangu, nimekuja kusema asante.
Belongs to you.
Na hii ufunguo nimekupatia wewe.
I am rich.
Anasema mimi ni tajiri.
Mama.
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 Mama o.
Mama Biarago.
Mama Biarago. Hebu tafadhali njoo mama yangu. Njoo uone miujiza huku.
Funny and serious at the same time.
Mama Eze Dibia.
Mama Eze Dibia.
Nya, imuru oke nwa.
Nimekuja.
This is my way of
Hii ni zawadi yangu, nimekuja kusema asante kwa kijana wako kwa kile alichonifanyia. Kwa hiyo ina maana hii gari ni kwa ajili yangu. Ina maana hii gari ni ya kwangu. Hey! Hey! Oneka mwene. Eh? Haishe.
Eze Dibia.
Eze Dibia.
This is a total sum of one.
Hii ni pesa ambayo ni 1 million naira. Hey!
A ga-agbari egwu na.
Aza gwani ubududa.
How to say thank you?
Anasema niseme mama lete hela yangu bana. Mama lete hela wewe mbona?
No.
Oh, no. Mama na pesa. Wewe si umepewa gari. Hatimaye mwamba akaingia akawa anatoa mihela namna hiyo.
Gbari egwu.
Wanamuita Emmanuel baada ya kufanikiwa kuweza kupata pesa za sipo kuchinja hata njiwa. Yaani pesa tu za kuambia wewe katoe ulicho nacho, nenda kawapatie maskini, nenda kawapatie wamama wenye watoto ambao ni wajane. Hatimaye mipango yako itafunguka, njia zako zikafunguka. Bila hiana yoyote mwanaume alienda kutoa pesa na hatimaye sasa amekuja kwa ajili ya kusema asante. Sasa amekuja na gari moja makini kweli kweli.
Onwe ife na-eme.
Se. Ije, ije.
Azụba. Onwe ife na-eme.
Wanamwita Ikenna Eze Dibia. Mama
A ga-agba egwu agba. Eh?
anasema yani ameleta rangi ninayopendaga kabisa.
You are in spirit. Oh.
Anasema hii ni roho imemuongoza au hii ni roho. Sasa huku kwa huyu mtaalamu, huyu mtaasisi, anawaza naye anatamani kutoboa katika maisha, lakini sasa yeye ameenda kanisani. Sasa yeye ameenda kusikilizia vipi mambo anasemaje katika swala zima la kanisani. Nini kitakachotokea ise? Anasubiria ndani ya siku 3 zifike, angalie namna ya kufanya, lakini bado mambo hayajakaa sawa.
Nna, Are you going out?
Nani? Unaenda wapi? Unatoka?
Yes, Mama.
Anasema ndio mama.
I want to take a walk.
Nahitaji kuweza kufanya kazi.
I don't stay in one place.
Anasema unajua nashindwa kukaa mimi mazingira bila kazi. Anasema kijana wangu nikwambie kitu, vumilia.
You know you are still observing.
Sasa sikiliza, huko unakoenda uhakikishe kwamba mambo yako yanaenda vizuri, usije ukaingia kwenye vishawishi vyovyote. Endelea kumtegemea Mungu. Anasema basi usijali mama. Mama anasikitika kwa sababu kijana wake amekuja na sasa hali sio shwari. Sasa leo mtaalamu anamuita Eze Dibia Ikenna ameingia kwenye ile baa yake, anaweza kupataga vinywaji siku zote. Sasa hivi si ana hela. Raia walivyoona hii mavazi wakatamani kukimbia isi. Ala! Tulia tulia tulia. Relax, relax.
Listen.
Nisikilizeni.
I am not here to scare anyone.
Sijaja hapa kwa ajili ya kuweza kumharasi mtu yoyote.
Please.
Tafadhalini, hebu tulieni.
Relax. Don't mind my company.
Wala msijali kuhusu kampani yangu na mavazi niliyovaa. Kwa kila mmoja akae atulie tu, nimekuja na mimi kupata chochote kama ninyi. Ah, mganga makini sana huyu. Yaani mganga ni mtamu kinyama. Anaingia hadi katika jamii, anapata chochote kitu, hajigambi. Mabinti wamekaa hapo wametulia. Watoto wamesimama kama moja. Na ukisema mbili imepinda. Mabinti walikaa meza yao, hatimaye Eze Dibia ana kijana wake walikaa meza hii hapa.
Eze Dibia.
No.
What? How are you?
Vipi? Hasa unaendeleaje?
How is business?
Vipi kuhusu biashara yako? Sasa biashara yangu inaendelea vizuri.
Fun.
Sawa, sasa nisikilize.
Let my people enjoy.
Hebu naomba watu wangu waweze kuenjoy chochote nilichokuja nacho leo.
Pepper soup.
Wapatie kila mmoja kile anachoweza kukihitaji, wape wote.
Need a bottle of Heineken.
Wala hamna shida. Fu order, bili utakuja kuchukua kwangu. Oyo! Eze Dibia umetisha. Safi sana, safi sana. Uje tena na kesho. Aisee, yani huyu jamaa huyu. Huyu jamaa ni mtu wa watu bana.
Saying,
Huyu jamaa anatibu bana. Sasa huku njiani yuko mtaalamu.
Anadika,
Anasema Gadiga.
do you know that this man that I just mentioned?
Anasema hivi, wewe unafikiria kwamba unajua kwamba ni jinsi gani ambavyo mimi ninavyowaza katika maisha?
You won't
Unataka unibadilishe? Sema sikiliza nikwambie.
understand because
Huko unakokuwa wewe utachelewa mno.
me,
Huwezi ukatoboa wewe.
People come from far and
Anasema watu wanatoka mbali wanakuja kwa ajili ya kuja kupata huduma kutoka kwa EGF.
team. You do
Sasa huyu anaelekezwa kule kwa EGF, sio hata kwa Eze Dibia.
You mean he does all?
Anasema kwa unamaanisha kwamba nikienda nitafanikiwa? Anasema unauliza nini?
go and see.
Yaani hiyo ni chapu na haraka.
Very important.
Wewe mimi nikwambie hichi ni kitu cha msingi sana.
Join me.
Kitu cha muhimu lazima uweze kufanya manuvanti katika masekerebidege, mambo yakae shwari.
Don't intend seeing
Anasema kwa hiyo ina maana hilo jambo linawezekana kabisa mimi nikatoka katika hali ya umaskini nikapata kazi nikashika hela.
in my dreams in life.
Aisee, unajua mimi naishi katika ndoto zangu. Natamani sana nifikie ndoto zangu niwe nina mihela. Sasa mbona unanicheka?
Bros, I'm not telling you to come and see.
Anasema unajua nishakwambia uwezi kuishi katika hali ya ndoto. Kwa hiyo kile unachokiwaza wakati mwingine unakuwa unaozaga ni ujinga. Ile usiwaze. Twende nikupeleke mahali wewe. Twende. Haya, tunazidi kusonga mbele leo, zinashuka tatu chafu.
It's only a fool.
Anasema wewe mmoja mjinga mjinga. Sasa ni wakati wako wa kusema kwamba lazima tukumalize.
Now you have stepped into the dangerous.
Anasema umeanza mwenyewe kuweza kuingia katika hatari zetu. Umeanza kutusumbua kijana mdogo ambayo haujatuelewa sana kwamba sisi tuko vipi.
Prove his stubbornness.
Sasa tunataka tukuoneshe au tuoneshe uwezo wetu tulioko nao, kuhakikisha kwamba tunakutuliza kama jinsi ambavyo tuliweza kumtuliza babako na akatulia.
Nwata isi aka ha aka ọgụ n'ezi.
Anasema wewe umeingia kwenye njia zetu, unatuzuia sasa hivi.
Tabulie nna ya
Wewe ndo ambao unaonekana kwamba unaeleweka kijiji kizima, sisi hatuonekani. Sasa leo tunataka tuue kati ya moja ya watu ambao tutakaoenda kuwazika katika siku hii ya leo.
is the part.
Lazima tukumalize na lazima tukufunze adabu.
Ikenna Fakataka,
Ikenna, kijana wa Ukataka,
you are asked to tread with caution,
wewe lazima tuhakikishe kwamba tunakuondoa leo.
has led you
Lazima tukufunze kwa sababu umezidi.
You are conceived
Sasa unashindwa kuweza kufuata kile tunachoweza kukitaka. Unasimama kinyume na sisi na kuchukua watu wetu.
as a deed.
Pale tunapoweka mitego yetu wewe unaipangua.
This if done,
Sasa leo lazima tumalizane.
you shall die.
You shall die. Sasa lazima ufe. Lazima utakufa. Wanaunganisha nguvu zao na hatimaye wanaamua kumuua Eze Dibia. Eze Dibia yuko zake huku. Akawa amesoma tu mchezo kwamba kuna watu naona wananiita kwenye kona mbaya. Sasa anaangalia. Ngoma ikatumwa na mnafu, mwanaume akaidaka. Ni chapu na haraka. Anafaa sasa. Alitoa moto kwenye mwili wake akachoma choma takataka hiyo. Ina maana haijaingia kwenye mwili wake kabisa yani. Wewe choma kweli kweli.
It is done.
Anasema tayari tumemaliza kazi. Mzigo umekubali. Ambao nyewe wajinga nyie.
Bible.
Nyewe wapumbavu nyie. Kumbe ni wajinga sana nyie.
Eji nwa dibịa achụ aja.
Idiumwa dino chaga kamwe hamuniwezi. Bado.
Ogwu
Bado.
mba.
Sasa sikilizeni.
Gwa na ama n'ọnya.
Iyo na mononya.
Ebekwanụ.
Igwa nza gwadi.
Ọtụlụ mbe tụlụ okpo.
Atugudu sibede sidege.
You fools are still breathing
Anasema nyie wajinga mnafikiri kwamba mnaweza mkaniweza mimi?
spiritual death.
Sasa naomba msinijaribu.
Next time you try me,
Wakati mwingine mkithubutu kunijaribu, nitawaangamiza nyote. Nyote nitawaondoa. Anamwambia Ikenna, mtoto mdogo, siku zote beast lazima awe muwindaji, na siku zote beast hawezi kushindwa jambo.
beast, murders the beast can never be afraid of the sheep.
Anasema siku zote sinaga urafiki na wanyama wa kipumbavu.
I represent the highest force of power.
Mimi ninaweza kutambulisha nguvu ambayo ni ya miungu, haijalishi, lakini kamwe shetani hawezi akasimama upande wangu na wala hawezi akaniweza kunielewa.
No matter what, evil, don't try me.
Naomba msinijaribu kwa wakati mwingine.
Maana nitawaua, nitawaangamiza. Wazee hawaamini kinachotokea, lakini nami niseme hii ni sehemu ya 5 imeweza kuishia hapa. Wewe